Future is now.
Msanii Bahati kutokea nchini Kenya amejikuta akichezea povu zito sana mtandaoni, na hii ni baada ya kuvaa nguo za mkewe Diana na kujirekod video alafu akapost kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ameweka video hiyo ambayo unamtazama hapo akiwa anacheza, na baada ya kuweka video hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika, "Call police was forced to put on this dress just for TikTok but singetoa without imitating." Akaweka hashtag msimtagi Akothee, staki shida, hashtag Akothee x Bahati, nakupa moyo, video link on bio. Sasa baada ya kuweka video hiyo kumekuwa kuna reaction tofauti. Watu wengi wameanza kumshambulia mtandaoni kuonekana kwamba anachokifanya sio kitu sawa, especially mashabiki ambao wamepita kwenye hii comments. Though mastaa ambao wameweza kupita hapa wao wamecheka tu wengine. Kwa mfano Tanasha amekuja kuweka emoji za kucheka. Nimemuona mtangazaji kutoka nchini Kenya Jalango, yeye naye amekuja kuweka hapa emoji tu za kucheka alafu akaandika umechizi. Lakini YY Comedian ameandika kwamba alafu utapata kuna mwanaume wa Cameroon atanyonga na hii video bila kujua ni dume. Umeona? So hao ni mastaa ambao wao wamekuwa wastaarabu kidogo, hawajamtolea povu. Timmy T Dati, huyu mwanamuziki kutoka nchini Kenya, ameandika bro, umetake time ka godi, yani umetake time ukaunda maziwa. Unaona? So ni kama anamwambia kwamba amejiumba, amejiwekea maziwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini comedian mwingine DJ Shiti kutoka nchini Kenya ameandika unakaa smart sana bro, kwanza ukiongezea thong ya navy blue na kamisi ya cream hatari. Lakini Akothee akaja kuweka comment kwa kuandika nitahama hii Kenya haki. Unaona? So hao ni mastaa. By the way, ni comments nyingi sana za mastaa, ukitaka kuziona nenda katembelea huko. Lakini kuna povu zito sana kutoka kwa mashabiki. Mwingine kwa mfano ameandika hivi, wa Kenya mna nini jamani? Tupo kwenye balaa kama hili, mnataka kutuletea vitu vya ajabu. Bahati umepata na nini? Au ndo kisa Khaligraph kasema ni mtoto wa Diana, basi unaleta utoto mtandaoni. Mwingine akasema kumbe huyu naye hanaga adabu. Sasa ndo nini hii unatufanyia wewe mwanaume mzima unavaa nguo za kike? Mwingine akaandika vipi tena Bahati, ushakuwa Dulla Makabila? Unaona, anamuuliza kwa sababu Dula ni miongoni mwa watu ambao walishafanya vitu kama hivi kwa kujipiga makeup akawa kama mtoto wa kike. Mwingine akasema this is madness. Bahati, sitaki hata kuamini ninachokiona. Mwingine akaandika Mwenyezi Mungu akusaidie sana Bahati kwa haya unayoyafanya, siamini kama ni wewe. Mwingine ameandika kwamba hii Kenya ujinga itaisha lini? Wewe Bahati, hebu kavue hizo nguo mrudishie mkeo, huna adabu. Mwingine akaandika really? So Bahati umefika mpaka huku sasa hivi unatuvalia nguo za kike, sawa umeweza. Mwingine akaandika hey Bahati, please nakuomba sana, mimi ni shabiki yako, usini disappoint tafadhali. Ni nini hii unafanya? Unaleta tabia mbaya. Mwingine akaandika uko na Bahati lakini umeanza kuwa na mambo mabaya. Mwingine akaandika tupo kwenye janga hili kubwa la corona lakini wewe unaleta ujinga. Mwenyezi Mungu akusamehe. Mwingine akaandika jipe moyo Bahati, lakini tunaelewa yote hiyo ni ujinga kwenye kichwa chako. Unaona? Mwingine akaandika enyewe unakaa murua lakini unatuaibisha sana wanaume. Mwingine huyo ameandika kwamba sasa ni nini hiki unafanya? Wanaume wote tunaonekana kama hatujielewi. Hebu kavue hizo nguo. Mwingine ameandika wewe upo karantini ndo umeanza kujifunza ujinga kama huu. Mungu akusaidie sana. So hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamepita kwenye comments kureact kwa hiki kitu ambacho amekifanya Bahati. Lakini Ringtone Apoko, mwimbaji wa injili kutoka nchini Kenya, yeye amekuwa akimshambulia Bahati tangia tu, tangu video hii imeanza kusambaa mtandaoni baada ya Bahati mwenyewe kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Unajua video za Ringtone tutaweza kuziweka hapa kutokana na lugha ambayo ameitumia, lakini ukitaka kuona hilo povu la Ringtone lipo kwenye peji yake ya Instagram.
Kwa Tanzania tumezoea kuona, si mara ya kwanza kuona wasanii wa kiume wakivaa nguo za kike. Nakumbuka kuna wakati Young Dee alivaa nguo ya kike, lakini pia hapa katikati Dulla Makabila kama shabiki alivyo comment hapo, yeye alipiga paka makeup, umeona, alivaa paka wigi. Kwa hiyo tumeona mara nyingi wasanii wakifanya hivyo, lakini kuna wengine wanafanya hivi kwa lengo labda la kazi, umeona, kuboost kazi zao ili kuweza kusogea mbele. Lakini kwa Bahati, mimi binafsi sikutegemea kama pengine anaweza kaja kavaa nguo ya kike hasa ya mkewe, lakini nadhani yeye mwenyewe pia kuna sababu ya msingi ambayo imepelekea akavaa nguo hiyo. Umeona, labda sijajua alikuwa angependa kuona labda watu watazungumziaje akivaa nguo ya kike, au akivaa nguo ya kike basi anapendeza vipi, kwa sababu wengi ambao niliona ambao nimeshuhudia wakivaa nguo za kike Walikuwa wanavaa kwa lengo la labda kusukuma kazi au kuna kazi inakuja, lakini labda baada ya kuvaa nguo hii lengo lake ni kuboost hiyo kazi ambayo ameitaja hapo chini na Akothee, lakini ni ya dini ile sasa, umeona. Kwa hiyo siamini kama amevaa nguo ya kike ili kuiboost kazi au kuipush kazi yao ambayo wameimba na Akothee, kwa sababu ni kazi ya dini ile, nyimbo ya gospel. Kwa hiyo siwezi kuamini kama vazi hili amelivaa kwa lengo la kuboost ile kazi. Labda sijui kwa Kenya, umeona, sijajua, labda amevaa hii nguo lengo ni kuisukuma ile nyimbo isogee mbele zaidi, lakini sita kuamini sana kwa sababu ni nyimbo ya Injili, nyimbo ya dini. Kwa hiyo siamini sana ili gauni ambalo kavaa lengo lake pengine ni kuisukuma kazi, lakini Bahati ni mtu wa masiara sana pia, so maybe amevaa tu ili kuona atafananaje na kuona watu wataongeaje, na kweli kapendeza.
Well, unajua Bahati ana sura fulani hivi ya upole na hata anavyoongea ni mtu fulani ambaye anaonekana kidogo ni mpole mpole sana. So kwa hiki kitu ambacho amekifanya, nadhani watu wengi hawakutegemea pengine anaweza akafika kwenye level hii, kwa sababu ukimwangalia hapo, achilia mbali mapozi ambayo unayaona akijishebedua mwenyewe tunasema sio, lakini kuna namna ambayo amefanya kuongeza maziwa, ametengeneza maziwa fake akaweka kifuani kwake, na hata ukiangalia ndani humo kajitengenezea kishepo fulani hivi kama cha mwanamke, na chini kavaa viatu vya kike. So ukiacha muonekano na nini, yani the way ambavyo mwenyewe anajaribu sasa kubehave hapo, anajionesha kama mwanamke mdada fulani hivi, na vile vile ameongeza swala la hereni ambazo zipo kwenye masikio yake. So imekuwa ina trend sana nchini Kenya hii video, na watu wengi especially mashabiki wapo ambao wamecheka tu, lakini baadhi ya wengine wameweza kureact vibaya, kuonekana kwamba Bahati anakosea na nini, ukizingatia kwamba nyimbo ambazo anaziimba na haya anayoyafanya ni vitu viwili tofauti. Kuna comments zingine ni ngumu sana, sitaweza kuzisoma hapa, lakini zipo baadhi ya comments ambazo wameponda, ingawa wameponda kistaarabu. Mwingine akaandika, huko mbinguni kweli naona tukiingia wachache sana, kama mambo yenyewe yameshaanza kuwa hivi, pole sana Bahati, unazidi kupotea, Mungu akusaidie. Mwingine ya shabiki ameandika kwamba sasa wewe Bahati, nikujie hapo hapo nyumbani kwako nikupe adabu upate akili, uamke usingizini. Mwingine akaandika, jameni turudi kazini, Mungu atusaidie, haya mambo yashakuwa sio mambo ya kukaa karantini haya, mwisho wa siku utajikuta watu wamebadili mpaka visivyobadilika. Huyu mwingine akaandika kwamba mtu alete ujinga kama huu alafu bado nichekelee, siwezi kubali, mimi ni Mkenya, sijapenda kabisa. Mwingine akaandika, Bahati tunaomba uhame Kenya please, hauwezi kutudhalilisha hivi wanaume. Au mwingine akaandika kwamba bro, I didn't expect kama unaweza kufanya vitu kama hivi, kwa kweli I'm so disappointed. Mwingine akaandika kwamba wewe Bahati, ndo nini ujinga unafanya hii sasa mtandaoni? Nilijua labda mambo haya utafanya ukiwa na mkeo chumbani, lakini sasa unaanza kuyaleta mpaka huku, unajidhalilisha sana brother. Mwingine akaandika, nimekuwa fani wako kwa muda mrefu sana, ila leo naona tu uvumilivu unanishinda, acha ni kuunfollow. Shabiki mwingine akaandika kwamba please cancel Bahati, we Kenyans we don't support this. Unaona? So unaona the way ambavyo watu wamekuwa kireact. Mwingine akaandika, da, umependeza, kama mtu akufahamu atajua ni bonge la toto, kumbe dume. Mwingine akaandika, sawa tumeelewa, ila unachokitafuta utakipata. Mwingine akaandika, Bahati kweli Khaligraph alisema wewe ni mtoto wa Diana, sasa angalia unayoyafanya haya, ni nini hii unayoletea aibu wazazi wako? Mwingine akaandika, yani kama ningelikuwa baba yako leo ningekukana mbele za watu. Mwingine akaandika kwamba hii ni aibu tena juu ya aibu, umetuaibisha sana. Mwingine akaandika kwamba this is too much, kuna vitu vya kufanya lakini inabidi uwe na mipaka Bahati. Umefurahisha wengine lakini mimi binafsi nimekasirika. So unafahamu tena alichokifanya Bahati, kama nilivyosema kwamba watu sio wote wamependa, wapo waliocheka especially mastaa, naona kidogo wamemvungia, wameishia tu kucheka, lakini mashabiki wameshindwa kuvumilia wakaamua kumtolea uvivu, na asilimia kubwa ya watu wanaomkosoa hapa ni kwa sababu yeye ni msanii wa gospel ama anaimba nyimbo za dini. So pengine kitu hiki kingefanywa na wasanii wengine ambao labda wameshazoea kuimba nyimbo za kidunia, isingekuwa issue kubwa hivyo, lakini kwa yeye kuweza kufanya kitu kama hiki, hali ukitambua kwamba anaimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, basi watu wameona kama ni kitu ambacho sio sahihi. Anyway, wewe unamuonaje Bahati the way ambavyo amevaa na hii video ukimwona the way anavyocheza hapo unaichukuliaje?
Unaungana na hawa ambao wanamponda ama unaungana na mastaa ambao wao wameamua tu kukausha na kucheka kwa hili ambalo amelifanya Bahati? Of course na mimi naungana nao kwa kucheka tu. Wewe unafanyaje?
Mi namtazama, naangalia alivyopendeza. Kapendeza sana.
Anyway, share mtazamo wako lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.